Ni aklu riba, kula riba. Ili tumelizarau sana kwa leo, mpaka mtu anakwambia sasa asiye kula riba leo ni nani? Babu, tupishieni huko, acheni kazi ya dini. Anajiingilia zika na kukopesha mkopo wa riba. Tuliwahi kufanya kikao hapa hasa kuhusu habari za riba. Leo kile kikao ambacho kimefanyaga saa 1 na au saa 2 na kifupiza kwenye dakika kama 7. Kama hukunielewa vizuri, utarudi katika ile darasa liko katika channel ya Shaban Shata. Wewe andika tu pale kwenye YouTube, uingie ugonge pale, itakuletea kila kitu. Tunazungumzia hii pointi kwa magawanyo au tuigawanye migawanyo misaba ili uielewe. Mgawanyo wa kwanza, vitu ambavyo ni riba ni vitu gani? Mtume alivitaja sallallahu alaihi wasallam: dhahabu, fedha, ngano na soja na tende na chumvi. Vitu visita. Huo ni mgawanyo wa kwanza. Mgawanyo wa pili, hivi vitu riba inakuwa vipi ndani yake? Hivi vitu ukivibadilisha vyenyewe kwa vyenyewe, yani mwili kwa mwili, na sababu ni moja, haijuzu kuzidishiana na kucheleweshiana. Mfano, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, au kwa leo pesa kwa pesa. Ewan, hauna euro 50 50 au dola 50 50, univunjia hapa ndaona Afrika niko nazo, lakini sasa kwa sababu nimekusaidia kuvunjia, inabidi uniongeze riba. Nikikuongeza riba, au naambia bana, sawa, chukua, mimi naenda ndani kuleta riba. Aende kuleta, akifika hapo nakupa, nanipa. Tatu, ukiuziana hivi vitu vinafanana, kunalazimika viwe sawasawa na msichelewesheane. Tunabadilisha dola kwa dola, hakuna kuchelewesheana. Sheikh Mukhtar Shanqit hafidhahullah, nimewahi kumsikia anapiga mfano wa hali ambayo ilikuwa inatokea nyumbani, ningaliki nyumbani. Mtu anapanda bajaji inakufikisha kwako, ni 5,000, kuja kutizama niko na 10,000, samahani, ili duka la hapa jirani naenda kuchukua change. Unafika kwenye duka, mwenye duka anakuambia mimi sina elfu hizo, sina change 10,000, lakini naweza kukupa tu 5,000 umlipe huyo dereva, kisha baadaye utakuja kuchukua zingine. So kukopa, wewe unampa ile zile 10,000, anakupa 5,000. Hiyo ni riba. Unahisi ni ndogo, lakini ni riba. Lakini huwezi kutambua kama ni riba mpaka uijue. Nne, kuna wakati yani maana tunapata riba kama ziko mbili, kuzidishiana, kuchelewesheana. Lakini pia kuna wakati kuchelewesheana tu kunakuwa ni riba, na kuna wakati kuzidishiana tu inakuwa ni riba, na kuna wakati vyote viwili vikusanyika inakuwa ni riba. Tukibadilishana zile bidhaa kwa bidhaa inakuwa ni riba. Tusizidishi na tusichelewesheane. Lakini ikiwa tutabadilisha bidhaa tofauti, mathalan euro na madolari, hapo inajuzu tuzidishiane, lakini haijuzu tuchelewesheane. Na ndo kazi wanafanya wale wa échangeur, wapiga change. Tano, kuna wakati inajuzu hizi riba zote mbili, kuzidishiana na kuchelewesheana. Mfano, tunabadilisha vitu havifanani mwili na havifanani sababu, kama pesa na tende, pesa na chumvi, tu tofauti. Inajuzu tuzidishiane na tuchelewesheane.
Unaenda dukani unataka mfuko wa chumvi mfano, au unataka sachet ya chumvi, anakupa kwa bei anayotaka na utamletea baadaye. Haina neno. Ndipo Mtume akasema swalla sallam, fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kaifa shi'tum idha kana yadan biyadin, ikiwa hivi vitu vitatofautiana uzianeni mtakavyo mkono kwa mkono. Sita, je, ni hivi vitu vitajwa tumevisikia hapa visita ndio riba inaingia? Ulama wametofautiana. Aldhahiriya qalu la yajri riba illa fi hadhihi al-asnaf as-sitta li'annahum la yarawna al-qiyas. Wana wa Dhahiriya ni madhehebu katika madhehebu za Uislamu, lakini kauli zake nyingi si sahihi. Wakasema riba ni hivi vitu visita tu, kwa sababu ndio Mtume ametaja dhahabu, fedha, soja, ngano, tende, chumvi. Aha, mchele hamna riba, pesa hamna riba, dola hamna riba, euro hamna riba, sukari hamna riba. Kwa hiyo wao hawana noma. Haya, hii mikopo ya benki safi kabisa, asikutishii mtu salama bana. Haya mambo yote ya maasiransi asikutishii mtu salama, safi kabisa. Lakini ulama wengi, illa mnaqul kulluhum, ulama wengi kama tukusema wote, wanaona kwamba na vitu vingine vinavyofanana na hivi katika sababu na vingine ni riba. Tunapenda kuambia vijana wetu hawajui kutofautisha masala ya mmoja katika ulama amechukua kitu wengi hawakuenda sambamba nayo, inakuwa kile kitu kinaitwa shadh, qaulun shadhun, qaulun mahjur, kaulu ya pekee, yani ile ni kauli ya pekee imehamwa, kitu ambacho alikifanya mmoja katika umma hakuna mwingine alikifanya. Hiyo inakuwa ni qaulun shadhun mahjur, kaulu ya pekee imehamwa. Lakini kusema umefahamu masala vizuri mpaka uingie katika usul fiqh. Ulama wakasema kila kitu ambacho kinafanana na hivi vitu kwenye sababu basi ni riba, na hiyo ndio pointi ya saba. Ama tukitazama dhahabu na fedha, tukutana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni riba kwa sababu ya jinsi, yani ule mwili na ni thamani. Dhahabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na zivaa na fedha na ilikuwa ni pesa. Kwa hiyo na leo hizi dhahabu tunazozivaa tukibadilishiana, inabidi tuheshimu maneno ya Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, tujikinge na riba za sampuli mbili, kwa sababu riba ni sampuli mbili, kuzidishana na kuchelewesheana. Mimi nikibadilisha na wewe dhahabu nzee na mpya, usiniambie hii mpya na bei kubwa kuliko nzee, kwa hiyo mimi nitakupa grama ndogo kwa sababu ya kwangu ni nzee, ina bei chini sokoni. Inabidi ziwe sawa kwa sawa. Kama utaniongezea na pesa juu sawa. Pia hata ikiwa ni thamani, zamani walikuwa wanatumia dinar hela ya dhahabu, dirham hela ya fedha. Leo tunatumia pesa, hata sina yenyewe pia zinaingia katika riba. Hakuna kuzidishiana zikiwa ni noti moja, na hakuna kuchelewesheana pia. Lakini ikiwa ni noti tofauti unaweza kuzidishiana, hapana kuchelewesheana. Ama chakula ama vile yale mafungu yengine manne alitaja vyakula: tende, ngano, soja, chumvi. Sababu ni kwa sababu vinapimwa kwenye vibaba na vinarimbikizwa na vinaliwa. Kwa hiyo kile chakula kinapimwa kwenye kibaba na kinaweza kikawekwa kikatua kabisa kikaishi, kikawekwa stock na kinaliwa, ni riba. Kwa vyakula vyenye havipimwi kwenye vibaba si riba, unaweza mkazidishiana. Machungwa, machenza, mahembe, hivi vyote haviingii katika riba. Mayai, sasa mayai hayapimi kwenye Vibaba. Kwa hiyo mpaka chakula kiwe ni riba, mpaka kikusanyikiwe na hizi sababu tatu: kinapimwa kwenye kibaba, kinawekwa, kinaweza kikawekwa kwenye stock bila frigo na kinaliwa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinapimwa haviliwi, haviingii katika riba, kama mawe na kadhalika. Lakini kuna faida ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema, akasema, lakini jamani, chakula hivi kweli chumvi ni chakula? Nani kasema kama chumvi ni chakula? Anasema kwa sababu chumvi ni katika mambo ambayo ni lazima yawe na vyakula. Mnatuchanganya. Kuna watu wameshakatazwa hospitalini kula chumvi, chakula kina chumvi sawa. Sikia faida wallah, hao ulama walikuwa ni hatari, rabbaniyun. Allah alikuwa anawafungulia vitu ambavyo hakuwafungulia watu wengine. Kwa nini? Ucha Mungu wao. Wallahi nakuhakikisha ukiwa mcha Mungu, Allah anakufungulia vitu ambavyo hakufungulia Mungu. Mimi kuna wakati nasoma kitu kwenye kitabu sikielewi, na kitafuta sikielewi, lakini kija kutoa darasa nakielewa bila shaka, nakielewa. Mungu anakinielewesha bila shaka, ili tu na wengine wakielewa. Mimi sikukielewa mimi ndani, lakini ili wengine wakielewe, Allah ananifungulia. Haina maana kama mimi ni mcha Mungu, lakini nataka kutoa mfano kama yanitokeaga mimi. Allah tusaidie ucha Mungu. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, naam, chumvi kweli si chakula, lakini Mtume akataja inaingia kwenye riba ya vyakula. Kwa nini? Kwa sababu lau tuhinat burran wa lam yakun fihi milh lam yabqa illa ayyaman yasira fayafsud. Unajua ngano zikitwangwa zikawekwa bila kuwekewa chumvi zinaharibika, lakini ukitwanga ngano ukaweka chumvi zinafanya siku nyingi sana zijaharibika. Kwa hiyo inaonekana chumvi ndio yenye kusuluhisha chakula. Man yuslihu almilha idha almilhu fasad, nani atasuluhisha sasa chumvi ikiwa yenyewe ndio itaharibika? Hii shairi hizi siku zote kwa sielewi, leo ndio nimeelewa. Waarabu walikuwa wanapenda kusema kama ulama ni kama chumvi, kwa sababu chumvi inafanya chakula kisiharibike. Kwa najifikiria kivipi? Mbona mtu akipika chakula akaweka chumvi akakiweka vibaya, kesho kinaharibika? Kumbe ikiwa kama viko vibichi, hautaki viharibike, labda unataka utatengeneza farini, una farini yako unataka kutengeneza baada ya muda weka tu chumvi, havitaharibika, ule unga hutaharibika. Kama ni unga unahitaji chumvi, so uende kuweka chumvi unga wa ugali kwa sababu usiharibike, unajua kula ugali wa chumvi. Kwa hiyo ulama ni kama chumvi, ulama ukishaharibika ni nani atamtibu alim? Kwa hiyo alim, jitahidi sana usiwe muovu, kwa sababu chumvi ikiharibika hakuna chakula kita isafisha na kuiweka kwenye usawa. Mtume swalla salam alisema jambo lingine kama la nne, naam, ni aklu riba, kula riba. Mtu anasema Mtume swalla salam aliharamisha kula, mimi sasa sili, nachukua natengeneza nyumba, si kula. Mtume alisema kula riba ndio makosa. Sio jambo la nne linamuilikisha mwenye nalo kula riba. Mimi sili, nachukua natengeneza nyumba, au nachukua ile pesa nanunua godoro, kitanda, au ni mkopo wa benki wa gari, mkopo wa benki wa nyumba. Sheikh Ibn Uthaymeen anakuambia hapa malengo sio kula, ni kuchukua. Mimi simkubali Ibn Uthaymeen, nakubali Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Mungu anatuletea maneno ya wanadamu. Mtume anasema Mungu maneno ya binadamu. Acha haraka bwana, hata Qur'ani imetamka vizuri. Fungua Sura An-Nisa aya 161. Allah anasema wa akhdhihim riba wa qad nuhu anha, anawalaumu wana wa Israeli na Wayahudi wana tabia ya kuchukua, hapana kula, kuchukua riba. Kwa hiyo ukishachukua tu riba, iwe ni kwenye nyumba, ni mkopo wa benki labda kwenye nyumba, au ni mkopo wa gari. Watu wengi wanachukua gari nzuri nzuri Ulaya kwa mkopo wa riba. Watambue kwamba ni halak, wanahiliki Sheikh.
Mtume amesema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jilindeni na visaba vinamuhilikisha mwenye navyo. Wallahi watu Ulaya hawana uoga na riba, Sheikh. Sasa mimi siwezi kachukua gari ya zamani, itanipeleka sana kwenye garaji, nataka nichukue kidudu kabisa. Unamwona ule mtu ule jamaa amechukua kidudu, kumbe ni mkopo wa riba. Sasa sheikh, tutachukuaje hivi gari nzuri? Sasa wewe kama unataka gari nzuri, si uweke hela mpaka zitakapoenea. Hiyo yote mikopo ya masomo wanachukua zaidi riba. Jilindeni Sheikh. Mtume amesema jilinde, hapana acha. Mtume akusema acha riba, alisema jilinde. Yaani yake iwe kule na wewe uwe kule, usijifikirie hata kidogo kuchukua riba.